Okay, habari za wakati huu mtazamaji wa VOT Media, nikukaribishe sana katika siku hii hapa nzuri kabisa, unafahamu leo ni Alhamisi. Kwa hiyo ni Mungu ametubariki pia kuwa pamoja siku ya leo. Of course ni jambo pia la kumshukuru Mungu.
Yep.
Lakini vipi mwezi wa 10 tunaenda kuumaliza? Kwa upande wako labda Mr. Magashi, unafahamu kuna mipango ambayo unakuwa unaiweka mwanzoni mwa mwaka kwamba ukimalizika mwaka 2023 kuna baadhi ya vitu ambavyo nitakuwa nimekamilisha.
Yeah.
Yale uliyopanga kwako wewe yamekamilika kwa asilimia ngapi?
Najua ndugu yangu masuala ya mwisho wa mwaka haya unapoongea hivyo unakuwa unanikumbusha vibubu. Vibubu huwa vinafunguliwa mwezi wa 12. Kwa hiyo wakati mwingine jibu lako naweza nikalijibu baada
Ya kufungua kibubu.
Si unaelewa tena.
Okay, niambie wewe mtazamaji wa VOT Media, kwa kile ambacho ulijipangia katika mwaka 2023 kimetimia kwa asilimia ngapi? Na jambo kubwa na la muhimu ambalo natakiwa ulizingatie pia, tuko na mgeni ambaye alipanga kitu ambacho alitamani sana kitimize mwaka 2023, au sio? So tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na hilo jambo lako. Nikusihi tu usiende popote. Kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe VOT Media. Asante sana kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram VOT Media, Twitter VOT Media, lakini Facebook VOT Media TZ. Mimi nikukaribishe. Asante pia kwa Mama Sabrina Fashion. Nitakuambia baadaye kuhusiana na Mama Sabrina Fashion. Sasa guess what? Leo tuko na okay, atajitambulisha mwenyewe. Okay, habari za wakati huu?
Safi, habari yako?
Kwema?
Kwema kabisa.
Mungu ni mwema.
Kabisa.
Mungu ni mwema, Mungu ametenda na ndio maana tuko hapa, si ndio hivyo?
Amina, ndio.
Labda kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi angependa kufahamu kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Nuru Mkungile. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Napigwa Injili.
Kabisa.
Mtazamaji, umndani upako ni mwingi sana
Wa
Siku ya leo ni
leo.
kutosha.
kuokoka tu.
Okay, kwa nini unaimba Injili?
Naimba Injili kwa sababu ni hobi yangu. Ni kitu ninachokipenda kutoka moyoni mwangu.
Okay.
Toka mdogo nimekuwa nikiimba. Nimekuwa nikiimba, napenda kuimba nyimbo. Toka nikiwa mdogo nimeimba Sunday school, nikawa mwalimu wa Sunday school wa nyimbo.
Okay.
Nikatoka hapo nikaanza kuimba kwaya ya watu wazima nikiwa mdogo.
Okay.
Nikatoka hapo mwisho wa siku nikaamua nianze kuimba mimi binafsi.
Si ndio? Okay, hongera sana kwa hiyo historia yako ambayo umekuwa nayo.
Ndio.
Labda umekuwa kwenye mazingira ya dini na vitu kama hivyo mpaka ukashawishika kufanya kuimba Injili ama ilikuwaje?
Toka nimezaliwa nilikuwa katika mazingira ya dini.
Okay.
Ndio.
Na maisha hayo ambayo umekulia yamemtengeneza Nuru ambaye ni mwimbaji wa Injili kama hivyo ambavyo unafanya sasa hivi unawagusa watu. Unajua kuna namna tofauti tofauti za kuwagusa watu. Kuhubiri pia neno la Mungu, unaweza pia ukawatoa watu kutokea sehemu moja mpaka sehemu nyingine kutokana na kile ambacho watu unawaambia kupitia njia ya uinjilisti na vitu kama hivyo. Maisha haya uliokulia yamemtengeneza Nuru wa aina gani?
Maisha niliyokulia, nilivyoanza kuimba, nimekutana na changamoto nyingi. Nilianza kuimba mwaka 2018.
Okay.
Baada ya hapo nikakatishwa tamaa, changamoto zikawa nyingi, nikaacha. Nilivyoacha 2019 kuingia 2020, nikaanza rasmi kwa nguvu zote.
Okay. Okay.
Na Mungu akanisaidia, akanitia nguvu, nikaendelea. Mpaka leo hii naendelea kumtumikia Mungu japo kuna changamoto nyingi, lakini namshukuru Mungu anaendelea kunipigania katika hizo changamoto zote.
Sawa sawa.
Hakuna kitakachoweza kunirudisha nyuma, kunikatisha tamaa, japo yapo mengi, lakini ashukuriwe Yesu anaendelea kunisaidia.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay, ashukuriwe Yesu. Na tuko pia, unajua tunajifunza pia kwa kusikiliza stori za watu. Hadithi ya mtu mwingine inanitengeneza mimi pia. Au labda ni jambo gani ambalo wakati ule lilikukatisha tamaa sana ukaona bwana mimi ngoja niachane kwanza na haya mambo, ilikuwaje?
Jambo la kwanza Ni mahali unapoenda kutengeneza nyimbo.
Okay.
Unakuta unaweza ukatengeneza nyimbo yako, umeiandika vizuri, umefika, umerekodi vizuri. Lakini ukianza kufuatilia kupewa wimbo wako, kunakuwa na changamoto nyingi, kunakuwa na mambo mengi, kunakuwa na kuzungushwa. Unakuta mmekubaliana vizuri, umeshalipa chake, umemaliza, lakini kupewa wimbo inakuwa changamoto. Unakuta kuna kawimbo fulani umekaimba, umekapenda, unatamani ukapewe, lakini mizunguko inakuwa mingi. Changamoto ya mwisho kabisa ilo nikasha tamaa kabisa. Nilirekodi nyimbo zangu kama tatu, zote zikawa zimefutwa, hazipo, hazionekani.
I say.
Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto hiyo, na pia changamoto ya pili ni changamoto ya kifedha.
Okay.
Ndio.
I say, pole sana kwa yote ambayo umeyapitia. Officer pia Mr. pia ni marketing manager wa kampuni ya VOT, na moja kati ya kitu ambacho VOT na offer ni kurekodi nyimbo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Labda unamwaminisha vipi? Kwa sababu moja kati ya changamoto ambayo ameizungumza ni kwamba akija studio utaratibu unamwaminisha vipi sasa msanii kama Nuru ambaye anakutazama sasa hivi kupitia kampuni yenu ya VOT?
Naamini watazamaji wengi wananitazama kwa sasa hivi. Na vile vile Nuru, kwanza karibu.
Asante.
Sisi hapa VOT Media mambo yetu ni mazuri.
Ndio.
Kila kitu kunakwenda kwenye mstari ulionyooka.
Ndio.
Mstari ulionyooka. Hapa hatuna longolongo, hapa hatukwepeshi kwepeshi.
Ndio.
Hapa tumenyoka.
Tumechangamka pia.
Tumechangamka pia. Mtu akifanya kazi kwetu kwenye studio yetu anapewa muda. Muda fulani utaijia kazi yako. Ukichelewa utapigiwa simu, njoo uchukue kazi yako. Ukilipa vigezo vyote vimekamilika, utaambiwa siku fulani njoo. Mpaka sasa hivi ukienda studio hapo rekodi zetu, kuna watu tumewapigia simu hawataki kupokea wenyewe. Hawataki kupokea simu zetu. Vipi, niko mbali, nimefika wapi wapi? Hatuna rongorongo. VOT Media ni tofauti na studio zingine. Tofauti kabisa.
Sawa sawa.
Tofauti. Taratibu, misingi na namna tulivyojiwekea ni tofauti kabisa na studio zingine. Kwa kweli nijaribu kumkaribisha tu mteja ambaye anaitazama sasa hivi channel yetu ya VOT Media.
Okay.
Karibu ufanye kazi na sisi. Nuru, usio na wasiwasi kwenye studio yetu. Tengeneza nyimbo zako hata kama zikiwa 100 zitatoka ndani ya wakati.
Au sio?
Yeah.
Bwana, ubora lakini pia kitu ambacho unakipata unaweza ukakiuza popote duniani kupitia VOT Media. Au vipi bwana? Okay, sawa, turudi. Yote yamepita, changamoto na nini, ukaona ngoja nisimame tena, ngoja ninyanyuke upya. Kitu gani ambacho kilikupa hiyo nguvu ya kusimama tena?
Kitu kilichonipa nguvu ya kusimama tena ni vile kwamba niliendelea kujitia moyo mwenyewe na kujiombea.
Okay.
Nikamwambia Mungu, kazi hii kama ni ya kwako mwenyewe, naomba unitie nguvu, unisaidie nisikate tamaa, nisonge mbele, kwa sababu hata maisha tu haya ya dunia kuna wakati mwingine unakwama, unakosa, lakini unajitia nguvu, unaendelea, mwisho wa siku Mungu anakufanyia wepesi.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Okay. Wakati mwingine pia mtazamaji, mambo yanakuwa hayaendi sawa. Kuna plan, malengo ambayo umejipangia, lakini kuna vitu vinaingia katikati, sababu kibao zinakuvuruga. Lakini Nuru ametupa ushuhuda kwamba Mungu yuko pale kwa ajili yako. Kwa hiyo inatakiwa mtegemee Mungu kwenye kila jambo. Umekuja na ujio mpya leo. Na ndicho kitu ambacho kimetuweka hapa.
Ana jambo lake.
Ana jambo lake.
Nina jambo langu.
Sisi kina nani?
Hata tupinge.
Sisi kina nani yani tupinge kuhusiana na hilo jambo lako. Unakuja pia na project. Project inaitwaje?
Inaitwa Nipe Moyo Safi.
Nipe?
Nipe Moyo Safi.
Nipe Moyo Safi.
Ndiyo.
Kaka, una moyo gani? Kwa nini Nipe Moyo Safi?
Kwa sababu kila mtu ana moyo wake na kila mtu anajua anachokifanya ndani ya moyo wake.
Okay.
Kuna moyo safi na moyo ambaye usiye safi. Kwa sababu anayeweza kutusaidia kupata mioyo safi ni Mungu tu, wala sio mwanadamu.
Sawa sawa.
Mimi naweza nikajihakikisha nina moyo safi, lakini ukweli anayejua ni Mungu kama moyo wangu ni safi au si safi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nikaona nimuombe Mungu anipe moyo safi.
Si ndio?
Ndiyo.
Okay, sawa. Bwana, project inaitwa Nipe Moyo Safi, ni maombi hayo ambayo Nuru anayaomba pia apewe moyo safi. Na by the way ni album eh?
Ndio.
Album yenye nyimbo ngapi?
Nyimbo 6.
Nyimbo 6.
Ndio.
Sijui tunaweza tukasikiliza nyimbo ama inakuwaje, akapiga live kidogo akatupa ladha ili tuone yale yaliyomo yamo.
Atoe maladha Yaliyomo yamo.
Okay. Sasa kama tunafanya tuna preview kidogo sana kama itakupendeza. Kidogo sana utakuwa una utambulisha wimbo mmoja, unatupa kidogo ladha, alafu unatuambia kwa nini wimbo huo. Sasa sijui tuanze na wimbo gani?
Tutaanza na wimbo unaitwa Nasonga Mbele na Yesu.
Nasonga Mbele na Yesu.
Nasonga Mbele na Yesu.
Okay.
Ndio.
Wimbo namba ngapi huo kwenye album?
Nasonga Mbele na Yesu ni wimbo namba 4, kama namba
Okay, namba 4. Okay. Mabibi na mabwana, tunautambulisha kwa mara ya kwanza leo kupitia VOT Media wimbo wa Nuru. By the way ana albamu yake ambayo ataeleza lini ambapo tunafanya uzinduzi baada ya kuzisikiliza, amini kuzitazama nyimbo zote. Wimbo unaitwa Nasonga Mbele na Yesu. Kwa mara ya kwanza unaosikiliza hapa. Uko tayari kuperform?
Niko tayari.
Okay, let's go.
Nasonga mbele na Yesu, nasonga mbele na Yesu, napeleka neno, neno la Mungu mjini na vijijini, watu waokoke, wamjue Mungu, waponywe magonjwa, watu wawekwe huru, watu wapone,
Si ndio?
Chezea wewe.
watu wabatizwe kwa majina Roho. Nasonga mbele na Yesu, Nasonga mbele na Yesu.
Songa.
Makofi tafadhali.
Big up sana, big up sana, big up sana. Sasa kwa nini isingekuwa ni wimbo wa albamu Nasonga Mbele na Yesu? Au kwa kuwa tujasikia Nipe Moyo Safi?
Hilo pia anaweza pia akalijibu kwa sababu kwa nini ameweka wimbo wa kwanza akauperform hapa na kwa nini isingebeba album?
Isingebeba
Imekuwa hivyo kwa sababu nimependa iwe moyo safi, kwa sababu ninapokuwa na moyo safi ndipo nakuwa na uwezo wa kusonga mbele.
Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Ukiwa na moyo safi basi una uwezo wa kusonga mbele.
Ndio.
Si ndio bana?
Ndio.
Haijalishi na rafiki yako na ndugu yako, unaishi na watu aina ya kila mtu kwa sababu una moyo safi.
Safi.
Kuwa na moyo safi pia ni kipaji.
Acha uchafu.
Okay, hiyo ni moja kati ya wimbo ambao unapatikana mule, si ndio? Tutu jump into kwenye track number 2, wimbo wa pili pia ambao utapenda pia kuperform. Wimbo gani?
Wimbo wa pili unaitwa Furahini Wapendwa wa Yesu.
Furahini Wapendwa wa Yesu.
Wapendwa wa Yesu, furahini.
Sisi ni nani?
Sisi wakina mpaka tupige.
Tufurahi wapendwa wa Yesu kwa pamoja.
Ndio.
Tufurahie, tufurahie.
Furahini wapendwa wa Yesu, mtukuzeni kwani awapenda, anawapenda, anawaalika tufike kwenye raha pamoja na wewe.
Aha.
Ewe ndugu yangu, twendeni mbinguni pamoja na
Na magashi yumo.
Jana wewe.
wewe.
Nani?
Sema mimi au angenipa collab kwenye wimbo.
Yaani hiyo ni hatari hiyo. Unaweza? Hebu jaribisha kipindi cha mwisho.
Sawa, baadaye baadaye tutakutana studio.
Haya bwana.
Bwana, tunafurahi pamoja na Yesu ni moja kati ya project pia ambayo ipo kwenye album ya Nuru. Album inaitwa Nipe Moyo Safi. Bwana, ukisikiliza the way ambavyo anaimba, of course kuna upako mwingi ndani yake ya unasikia kabisa kwamba neno liko limejaa
Sana, wa kutosha. Neno limejaa kwa wingi ndani ya Nuru.
Sawa sawa.
Hii nakubali.
Labda mwambie tuchapie track namba 3.
Yes. Mama, hebu tupe vionjo, tupe maladha, maana nafikiri hiyo ndio imebeba adhima nzima ya tukio.
Nipe moyo safi, nipe moyo safi niingie mbinguni.
Wacha.
Baba nipe moyo safi, Baba niingie mbinguni. Nipe moyo safi, nipe moyo safi niingie mbinguni.
Nipe moyo safi. Aha.
Baba nipe moyo safi, Baba niingie mbinguni.
Nipe moyo safi niingie mbinguni.
Na neno Na neno la Mungu linasema, heri wenye moyo safi au watamwona Mungu.
Linasemaje? Aha.
Watamwona Baba.
Watafanyaje?
Heri wenye moyo safi au
Safi.
Watafanyaje?
watamwona Mungu.
Tamwona Mungu.
Na leo rafiki, mwambie Yesu akupe moyo, moyo wa unyenyekevu ufike paradiso,
Cliff we. Aha.
Sana.
moyo wa unyenyekevu uingie mbinguni.
Makofi kwa Nuru, makofi kwa Nuru jamani. Makofi tafadhali.
Bwana, tumepewa moyo safi ndio kitu ambacho hata wewe mtazamaji pia umepewa moyo safi, na ndio maana unatazama hichi ambacho unakiona hapo. Unataka kusemaje?
Ndio maana alichagua kwamba Moyo Safi Baby Album.
Si ndio?
Tumeona contents zilizomo kwenye Moyo Safi.
Kwenye moyo safi yani yani kuna of course mimi nitainunua album.
Kuna vitu. Yeah.
Yeah. Kwa sababu kutokana na hizi ngoma tatu, amini nyimbo tatu ambazo ameziona hapo, unaona kabisa kwenye kila wimbo inakugusa.
Yeah.
Yani kuna kitu ambacho kabisa unaona kwamba ya unapata neno, unapata upako pia. Okay, na vitu kama hivyo. Dakika ni ya 16.
Yeah.
Naona vipenga vimeshaanza kulia.
Alamu inagonga huko.
Alamu inalia. Au tumepiga ngoma tatu, si ndio?
Ndio.
Labda katika zile tatu zilizobaki tupate wimbo mmoja. Chagua wimbo mmoja ambao unahitaji pia utambulishe kwa Watanzania hapa. Tumalizane nao, tupige story kidogo, dakika ngapi? Kwa sababu tulipewa dakika 20. Tumebakiwa na dakika chache sana tumalize interview yetu. Tupige wimbo gani?
Amani, twomba amani, Tanzania, twomba amani, Afrika, twomba
Aha. Tomba amani.
Kolabo na Sniper hiyo.
amani.
Si ndio? Bwana, amani ni kila kitu.
Hii kali. Amani ni kila kitu.
I say leo au katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nikawa naangalia tukio la vita ambayo inaendelea Israel pamoja na Palestina.
Sawa sawa.
Imenigusa kwa sababu kuna watoto ambao wamejeruhiwa vibaya, lakini kuna mwandishi wa habari pia wa chombo kimoja cha habari cha Al Jazeera alikuwa anaripoti matukio yanayoendelea kule Gaza, Palestina. Umeelewa vizuri, lakini wakati anaripoti matukio hayo akapokea simu kwamba mke wake na watoto wake wawili wamepoteza maisha kutokana na bomu ambalo limepigwa na Waisraeli.
Pole yake.
Kwa hiyo ikiwa sehemu ya tukio anaripoti matukio ya vita kwa ajili ya kujulisha kinachoendelea, amepoteza pia familia yake.
Na yeye anapata matukio
So amani ni kitu kikubwa sana.
kabisa.
Amani ni kitu kikubwa sana. Mimi nimependa album kutokana na hizi nyimbo ambazo umeziimba hapo. Of course nimepata kitu kikubwa sana japo kwa uchache. Lakini kwa kuwa album nitakuwa nayo, basi hakuna kitu ambacho kitaharibika. Okay. So lini sasa tunaizindua hii album na wapi?
Tunazindua tarehe 29 mwezi huu, itakuwa Jumapili ya wiki hii pale kanisa la EAGT Central Buhongwa, yaani PCB.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Ndio.
Wapi hapo? Hebu waelekeze vizuri kidogo. Kwa mfano mtu anatokea stendi ya Nyegezi, anafikaje pale?
Mimi pale napafahamu. Ukiwa unatoka mjini, stendi ya Magufuli, unashuka pale Mkolani.
Okay. Okay.
Mkolani kuna kamchepuko kanjia kana kwenda upande wa kushoto ukiwa unatoka mjini.
Okay.
Kuna kamchepuko kuna kwenda. Hata kama uko pale mabodaboda, ukiwaambia naomba unipeleke kwenye kanisa la Mchungaji Baraka EAGT, wanamfahamu.
Okay. Mpaka mlangoni.
Yule mpaka mlangoni. Yule mzee namfahamu.
Okay.
Na VOT hapa ni mmoja wa wadau. Yule mzee ni mdau wetu sana yule.
Ni mdau wetu. Sawa sawa.
Na wiki iliyoisha kamaliza mkutano.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa, wote tukaribie pale siku ya tarehe 29, siku ya Jumapili, kwenye kanisa ambalo linapatikana hapo Central Buhongwa, EAGT.
Central Buhongwa. EAGT. Yeah.
Kwa hiyo ukifika pale utakuwa una enjoy pia hicho ambacho Nuru amekifanya hapa kwa ufupi, lakini pia labda mtu akihitaji kuipata album anaipataje?
Akihitaji kupata album kuna mawasiliano ya simu, pia akiingia YouTube pia anazipata.
Okay.
Yes.
Labda Watu ambao wanaweza pia wakapata namba yako ya simu kwa ajili ya kupata mawasiliano ama inakuwaje hapo?
Inawezekana.
Wapi?
Namba yangu ni 0769 12 71 07.
12 71 07. Aimishia hapo.
Nishia.
Irudie tena.
0769
0769 12 71 07.
12 71 07.
7.
Kama unahitaji kuipata album, okay, unaweza pia ukafanya mawasiliano kwenye namba hiyo, lakini pia kikubwa na cha muhimu zaidi unaweza ukasogea pale Central Buhongwa kwenye kanisa la EAGT siku ya Jumapili ambapo kutakuwa kuna uzinduzi wa kitofauti sana. Tutarajie kitu gani pale?
Kuna vitu vingi vitakuwepo, kuna waimbaji watakuwepo, wachungaji, wainjilisti, manabii, mitume.
Okay. Okay.
Kuna wageni kutoka Burundi, kuna wageni kutoka Kenya, kuna wageni kutoka Tanzania sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Mbeya, hivyo.
Okay.
Tukio kubwa hili Bwana amefanya.
Bwana ametenda. Okay. Cha mwisho ambacho ungependa kuzungumza na mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia VOT Media.
Cha mwisho nachopenda kusema, Mungu anaweza. Halipo jambo la kumshinda Mungu. Kikubwa ni kujitia moyo na kusonga mbele, japo changamoto zipo. Lakini hata katika maisha ya kawaida changamoto zinakuwepo. Kwa habari ya mambo ya Mungu pia zinakuwepo.
Sawa sawa.
Ni jinsi gani wewe utajitahidi kujitia moyo na kusonga mbele. Ni hilo tu.
Asante sana. Imefanyika kuwa Alhamisi ambayo ina baraka sana. Lakini pia mtazamaji ambaye unatutazama natumai umepata kitu kikubwa sana. Lakini kama hiyo haitoshi, ukipata album inakuwa ni kitu kikubwa zaidi. Asante pia kwa Mama Sabrina Fashion kutokea pale mtaa wa Kaluta, na izungumzia Mwanza Tanzania. Wametupa nguvu ya kutosha kufanya hichi ambacho tunakifanya humu ndani. Ukifika pale mtaa wa kuna ile barabara kama unaelekea
Mtaa wa Kalute.
Uhuru Street upande wa kulia hapa.
Yes.
Sawa bana, kuna bango kubwa utakutana nalo pale Mama Sabrina Fashion. Hawa wanauza vitu vya ndani bwana. Unafahamu, unajua jinsi ya kulipamba geto lako, unajua jinsi ya kuupamba mjengo wako. Kwa hiyo wao mle ndani wana maduveti ya kisasa, wana mito ya ukweli, makabati yale ya kisasa ambayo yanahamishika. So kubeba beba tena mbao mani makabati fulani hivi mazuri sana.
Shai shai.
So pale wanaidecorate nyumba yako, wanaipamba na inakuwa ya kisasa zaidi, unafahamu. Unadumisha furaha yako ukiwa nyumbani na familia, marafiki pia wakija kukutembelea, unakuwa always unatabasamu kwa sababu mjengo wako umependeza bwana.
Umechangamka.
Au sio bwana? So asante sana kwa Mama Sabrina Fashion kwa kuendelea kutuchangamsha hapa ndani. By the way, mmetisha sana. VOT Studio pia tuko na manager hapa. Niliona pia message yako pia, labda unaweza ukashare na mtu ambaye anakutazama na message ulinitumia pia, huduma zile ambazo mnaofa.
Tumechangamka sana. Yes. Ya sisi tunaendelea na ofa ya msimu wetu wa Christmas. Kwa hiyo nizidi kumkaribisha mtazamaji mwenye kipaji kama Nuru hapa kwamba aendelee kuwa pamoja na sisi, akaribie, apewe vitu vizuri.
Okay. Yeah.
Hapa tuna maprofessional.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mixing iko safi.
Yeah.
Kwa hiyo waje wafanye kazi na sisi, warekodi nyimbo, wafanye shooting, matangazo na vitu vingine.
Okay. Okay.
Tunawakaribisha sana Watanzania wafanye kazi na VOT.
Asante. Moja kati ya kitu ambacho natakiwa kuwa nacho ni kumwomba Mungu akupe moyo safi. Umeelewa vizuri eh? Na ndicho huo ni moja kati ya wimbo ambao unapatikana kwenye album ya Nuru bana, au vipi? So Jumapili tunakutana pale, nitakuwepo pia kwenye kanisa la EAGT Central Buhongwa kwa ajili ya kushuhudia kitu ambacho kinaendelea pale. Na kusi pia mtazamaji usikose. Nyuma kamera, asante pia kwa Comic Cliff kwa kusababisha sisi tuonekane kama hivi ambavyo tunaonekana. By the way, umetisha sana Comic Cliff nyuma ya kamera. Nilikuwa na Mr.
Magashi.
Wanakupataje officer?
Ukitaka kunipata mimi, we subscribe to VOT Media. Humo utanipata. Vile vile namba zetu za simu ni zile zile kwenye mitandao yetu ya kijamii inapatikana.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
Yep.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako. Mimi naitwa Allen Sniper, Instagram Allen Sniper, Twitter Allen Sniper, Facebook na niko Threads pia. Unaweza pia ukanitafuta kule tukazungumza na vitu kama hivyo. Asante pia kwa wakati wako. Imefanyika Alhamisi fulani ambayo ina baraka, au sio? Kwa sababu tunamwomba Mungu atupe moyo safi. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.